We come here because
Tumekuja hapa kwa sababu tulikutana Agapita na Elia wakanitafuta, na tunaona hii ni programu yenye tija kwetu, kwani wapo wanaotokea Barcelona nchini Spain. Huko kuna falsafa nzuri ya mpira na tunataka kuwashirikisha ujuzi na uzoefu tulionao. Tunataka kuwasaidia hawa vijana pamoja na kufanya programu kadhaa za kijamii na kituo hiki.
we want to share this football, this methodology with them.
Yes, I think I'm a very lucky person.
Najiona mwenye bahati kuwa hapa kwani baba yangu Carlos alikuwa kocha wa mpira kitaaluma kwa miaka mingi na amefundisha mastaa wengi akiwemo Messi.
Carlos Bueno, he was a professional football coach, and he still is. He was actually a coach in La Masia for many years. He had the chance to coach Messi, to coach Iniesta, Piqué, Alcantara, some of the biggest names.
Pia amefundisha na Maradona huko Dubai. Kwa hiyo nimekuwa na uzoefu mzuri katika ukuaji wangu, kwani nimekuwa huku nawaona hawa watu na kujifunza kutoka kwao, na nimejifunza mbinu nzuri za kimpira.
And he was also coach alongside Maradona in Dubai. So I had a very good experience growing up. So I've gotten to know all these people, and they gave me very good tips that I'm trying to show the kids now.
Kwa hivyo nadhani ni muda mzuri kwangu kuonesha nilichojifunza kwa hawa vijana na kwangu mwenyewe pia.
So I think it's a great thing for the kids and for myself as well.
Wameitikia vizuri sana, wameonyesha discipline kubwa sana cha kwanza, na tukiongelea discipline kwa Tanzania tunaelewa nidhamu ambayo ya kuwahi mazoezi, nidhamu ya kufuatilia maelekezo, nidhamu ya kucheza mpira bila kuumizana, lakini nidhamu vile vile ya kusikiliza. Ama bwana wamefundisha kwa kutumia vitendo na vile vile wamefundisha kwa kutumia clips mbalimbali za video katika mipira ambayo inachezwa kwenye La Liga. Sasa hiyo ni uwezo mkubwa sana au wa juu sana katika kuelekeza, na wamekuja kama marafiki. Hawa ni marafiki wa One Tanzanite Football Academy ambao tumewaalika kuja kuona tunachokifanya kama academy changa Tanzania, ili sasa tuwe na misingi mizuri ya namna mpira unavyochezwa, lakini vile vile namna academy hizi zinavyoendeshwa kama ambavyo zinaendeshwa kwenye nchi ya Spain.
Nilichojifunza kwa wazungu ni kwamba sana sana wanapenda passing na controlling, hawapendi sana sana dribbling na skills. Sana sana wanahimiza kwenye passing. Kwa mfano nafanyaga mazoezi ya rondos ambazo imetuimprove sana kwa wachezaji na kwa each individual development kwa mchezaji wa huku One Tanzanite.
Nilichokijua hapa ni position, kukaa kwenye position, na sasa sana wanapenda sana pasi mpaka golini ndio tunafika. Hawapendi kubutua, wanataka mpira uchezwe chini mpaka tutapofika golini tufanye finish.